Nadhani Masudi, sehemu nzuri ya kuanzia ni pale tulipoishia kwenye swali la Mtatiro, kwa sababu tulijiunga muda fulani na Magdalena Sakaya ambaye alikuwa ama ni naibu katibu mkuu CUF Bara, nadhani Julius Mtatiro kama sitakuwa sijakosea.
Ndio.
Sasa angetusaidia kujua kwamba tofauti na Ibrahim Lipumba au wengine wa chini kama Magdalena Sakaya, tuhuma zao ni zipi zilizofanya wasimamishwe wanachama
Kwanza kwa kifupi tu niseme ni tuhuma za usaliti.
Okay.
Kwa sababu Magdalena alikuwa naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Na bahati nzuri alinipokea mimi. Mimi nimekuwa naibu katibu mkuu wa CUF mpaka mwaka 2014 nilipopumzika majukumu yangu kikatiba. Niliyemkabidhi ofisi ya naibu katibu mkuu ni Magdalena Sakaya. Kwa hiyo kutokea Juni 2014 yeye ndio aliyekuwa naibu katibu mkuu. Na haya mambo yote yalipokuwa yanatokea, yeye kama kiongozi wa chama alipaswa kusimama pamoja na chama. Lakini kwa bahati mbaya sana yeye pia ndio akaungana na Lipumba kwa ajili ya kucoordinate hujuma mbalimbali. Mathalan, CUF imeitisha mkutano mkuu ambao unagharimu milioni 600 ambazo ni fedha hizi. Yani imekusanya mpaka imepata milioni 600, inaitisha mkutano wa kikatiba kutekeleza matakwa ya kikatiba. Alafu Magdalena Sakaya na wenzake ndio wanaungana kuhujumu mkutano huo. Na chama kina ushahidi wa hujuma hizo. Kwa hiyo ndio maana kwa sababu hawakutokea katika kikao cha baraza kuu na chama kinawekwa katika wakati mgumu, kikachukua hatua ya kuwasimamisha wanachama kwa ajili ya kutoa fursa ya kuwasikiliza. Na baada ya kuwasimamisha wanachama, hatua zote zilifuatwa za kuhakikisha wanafikishiwa barua. Na nieleze tu kwamba barua ya Sakaya, yeye mwenyewe Sakaya alimpigia mtu mmoja anaitwa Fred Kabisama ambaye ni messenger wa ofisini, akisisitiza barua yake pelekwe Dodoma. Na barua ile ikapelekwa Dodoma, ikamfikia Sakaya na akaandika barua immediately ya kukata rufaa kwenda mkutano mkuu. Kwa hiyo nimesikitika kwamba ananiita kwamba mimi muongo na kwamba naongea uongo. Lakini sasa unajua sisi tuna vifua vipana, sikutaka kuanza kujibizana naye sana. Mimi napenda mtu mwingine akiwa anazungumza nimwachie nafasi tu aweze kuzungumza, kwa sababu hata tukijibizana haiwezi kawa na maana. Lakini watu lazima wajiulize, amewezaje kukata rufaa kwenda mkutano mkuu kama hakupokea barua rasmi, kwamba alisikia tu clouds zinatangazwa na akakata rufaa. Lakini pia nisisitize kwamba wale wanachama wote waliosimamishwa na baraza kuu wamekata rufaa kwenda mkutano mkuu. Kwa hiyo ile jambo bado linajadiliwa ndani ya chama kuona hatua za kuweza kuchukua.
na aina ya usaliti ambao unatajwa kama unavyosema ni aina gani ya usaliti na ulianza lini, au huo ambao umesababisha kusimamishwa kwa wanachama kwa baadhi ya watu,
Kwanza usaliti haukuanza leo ndani ya chama. Na niguse tu kwanza kwa Profesa Lipumba. Mnakumbuka wakati fulani baada ya uchaguzi wa mwaka 2010, Lipumba amewahi kusimama hadharani na kuzungumza kwamba 2010 jahazi ilikuwa inazama, akaamua kusaidia jahazi lisizame na kumuokoa aliyekuwa rais wa Tanzania wakati huo Jakaya Kikwete aweze kupata ushindi. Clip ziko uzuri, siku hizi teknolojia unamsikiliza anasema kabisa waziwazi.
kwamba alikisaliti chama?
Kwa hiyo huenda usaliti huu haukuanza leo, utakuwa ulianza muda mrefu sana uliopita. Na usaliti zaidi ukadhihirika mwaka jana kwamba tulikuwa tunaingia katika uchaguzi na CUF ilikuwa inatarajia kupata mpaka wabunge 30 kwa Tanzania bara peke yake. Na ulikuwa unamhitaji Lipumba kwa sababu ndiye aliyekuwa kiongozi na jemedari wa vita. Ghafla dakika ya mwisho akakimbia na kukiacha chama, wakati akitambua kwamba hata makamu mwenyekiti wa CUF amekwisha pelekwa na baraza kuu la CUF kwenda Chadema ili kuweza kutekeleza takwa la kikatiba la kuwa mgombea mwenza wa urais. Lakini pia anasahau kwamba wakati Lipumba anaondoka, anasahau kwamba katibu mkuu Maalim Seif anagombea urais Zanzibar ambako atakuwa full time. Kwa hiyo Lipumba alikuwa anaondoka akijua kwamba CUF itabaki bila kiongozi yoyote na itasambaratika na itapoteza kila kitu katika uchaguzi.
Ulikuwepo Zanzibar wakati wa uzinduzi wa kampeni zile kwa Zanzibar? Wewe ulikuwepo?
Kampeni za uzinduzi wa Zanzibar, yes, nilikuwepo.
Profesa Lipumba kwa nini hakuwepo? Mnakuwa mna, yani utaratibu ukoje yani? Maanake profesa alisema kwamba vitu vilifanyika nyuma ya mgongo wake bububu vikafanyika namna hiyo.
Hakupata taarifa anasema.
Unajua, ngoja nikueleze, pana vitu vingine havina maana yoyote. Na huyu mtu ni tunaita ni profesa, japokuwa siku hizi nikiwaita watu maprofesa wanastuka, kwanza wanatafakari huyo profesa wenyewe.
Kwa sababu unajua pana Zanzibar na pana bara, kwa maana ya muungano, na siasa za hizi nchi mbili ni tofauti sana. Haiwezekani kwamba kila Zanzibar atakapofanya mkutano wa hadhara wamwalike kiongozi.
Lakini mwenyekiti.
Naomba kwanza tusikilizane. Sio kweli kwamba kila kitakachofanywa Zanzibar, kwa mfano na CCM, watamwalika mwenyekiti wa CCM kutoka Tanzania bara. Pana vitu vingi sana ambavyo vinafanywa pamoja. Lazima ujiulize, mbona Lipumba ameitwa mikutano mia ngapi, shughuli ngapi ameitwa upande wa Zanzibar? Lakini pia Maalim Seif amehudhuria huku shughuli mia ngapi?
Zile kampeni zilikuwa ni za Tanzania nzima, lakini zimezinduliwa tu Zanzibar ama ni za Zanzibar tu?
Sasa uzinduzi hapana, uzinduzi wa kampeni rasmi, uzinduzi wa kampeni rasmi za urais wa Zanzibar, Lipumba hakuhudhuria kwa sababu wakati alikuwa ameshaondoka.
Maana zilikuwa kubwa.
Nadhani pana wakati fulani Zanzibar walifanya tukio lao fulani kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi. Nadhani walikuwa sio na vifaa wanagawa kwenye wilaya zao na kadhalika.
Ni tukio hilo naliita.
Sasa hilo ni tukio la kawaida kabisa kichama, kwani huku tumefanya matukio mangapi bila kumuita katibu mkuu wa CUF? Na jamani, hiki ni chama cha kitaifa. Chama cha kitaifa manake tukio lolote linaweza likafanyika mahali popote, akaitwa mtu yeyote. Hiki hakikuwa kikao cha kikatiba, ni matukio tu. Huwezi ukajua ratiba ya Maalim Seif ama ya profesa wakati fulani iko namna gani.
Mtatiro, Lipumba yupo ofisini kama mwenyekiti wa CUF.
Naam.
Je, mtachukua hatua gani ili kumtoa ofisini? Anaitwa Bundala Rupia akiwa anapatikana Isaka Kahama.
Kwanza baada ya kupokea yale maoni na ushauri wa msajili wa vyama vya siasa, ndipo Lipumba nadhani alikodi yale magenge ya wahuni, wakaenda wakavamia ofisi, wakapiga walinzi waliokuwa kwenye ofisi. Palikuwa hata na mlinzi mmoja wa security guard ana bunduki, wakamnyang'anya ile bunduki. Lakini haya yote yalifanywa chini ya ulinzi wa polisi na vyombo vya habari nadhani viliandika vizuri. Baada ya hapo wanachama wa Dar es Salaam na wabunge wa CUF walijiorganize kwamba wanataka kwenda kurudisha ofisi yao. Lakini tathmini ilipofanyika ikaonekana kwamba panaweza kutokea umwagikaji damu, kwa sababu pia upande wa Profesa Lipumba pana taarifa za ndani kabisa zilieleza kwamba pana mateja wamekodiwa, pana panya road, pana watu kama hao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamlinda pale ofisini. Lakini pia palikuwa na vyombo vya dola pia vinaendelea kuprovide ulinzi. Kwa hiyo baada ya yale mazingira, nadhani wanachama na wabunge wakafanya uamuzi wa pili kwamba hawataenda pale. Na sisi tulipokea ule uamuzi tukashukuru, kwa sababu tunadhani kwamba hatuhitaji kuigeuza ofisi kuu ya CUF kuwa uwanja wa vita, damu imwagike. Na upande wa pili wao wanasema wako tayari watu wauane kwa ajili ya Lipumba aendelee kuwa pale makao makuu ya CUF. Lakini sisi tunasema kwamba ofisi kuu ya CUF, lakini sisi tunasema kwamba tunahitaji kufuata taratibu, hatuhitaji kutumia maguvu, hatuhitaji kutumia nguvu. Tunajua maoni na ushauri wa msajili wa vyama vya siasa havina nguvu yoyote kisheria kabisa.
Kwenye nani tulipozungumza na profesa hapa mwisho tukajikuta tunapata picha kama vile yani baadhi ya hivi vyama kama kuna watu ambao wao wana nguvu hao tu, kama yani mifumo kama ya kisultani ama ya kifalme. Sijui hili unalizungumzia vipi?
Kwanza na hapo hapo uanze kujiuliza, unajua ni rahisi sana ikiwa katika chama mtu unaweza ukasema anakuwa na base kubwa ama anakuwa na nguvu zilizopitiliza kama pia amekaa muda mrefu, the Mugabe style. Lakini inategemeana na huyo mtu anazidi kupata mchango gani ama anazidi kuongeza mchango gani katika chama. Kwa mfano mathalan, Lipumba amekaa katika CUF kwa miaka zaidi ya 16 na bado nadhani anaendelea kutaka kukaa, lakini ukiangalia ile performance yake imezidi kudrop kwa kadri ambavyo ameendelea kukaa CUF. Kutokea 95 mwaka 2000 akapata matokeo mazuri kidogo, mwaka 2005 yakapanda kidogo, mwaka 2010 yakadrop. Aliwahi kupata kula 1,500,000, 2010 zikadrop zikaenda 600,000. Kwa hiyo that means mimi ni mchambuzi pia wa masuala ya kisiasa. Angegombea 2015 huenda angepata kula 200,000.
Mlishapata kukaa na kumwambia bwana unashuka?
Sio hivyo tu. Kwanza yeye pia ni mtu ambaye ni king'ang'anizi. Akiwa anataka kufanya jambo lake, anafanya jambo lake. Na sijui hasa actually malengo yake ni yapi. Ambacho nataka, point ambayo nataka kusisitiza hapa ni kwamba kwangu mimi mtu fulani kukaa katika uongozi muda mrefu sio issue. Ikiwa mtu huyo kwa kadri anavyozidi kukaa ndivyo pale mahali alipo panapata mafanikio. Sijui tumesikizana hapo. Lakini kama mtu anakaa muda mrefu na anazidi kudrop, maana mtu huyo anapaswa kupisha watu wengine waje. Ndio taratibu wa kidemokrasia.
Sasa apisha au anaambiwa?
Sasa
Sababu hakuna mtu anaweza akafanya mwenyewe.
pana ile kwamba pana vikao vya chama. Kwa mfano, mkutano mkuu unaitwa, mtu anachukua fomu, mkutano unaenda unamchagua. Sasa kinachozungumza hiyo unayosema kwamba aambiwe, kinachotoa hiyo sauti ni maamuzi ya watu wengi katika mkutano. Kwa hiyo mkutano mkuu wa CUF ulipokutana 2014, Lipumba alichaguliwa, aligombea na akachaguliwa. Maalim Seif aligombea na akachaguliwa, na lazima wamalize muda wao 2019. Kwa hiyo kabla hawajamaliza muda wao 2019 ndio Lipumba alikuwa ameondoka mwaka jana.
Mtu wa kawaida sasa hivi, maana kuna mwanachama, kuna shabiki, lakini pia wapo watu wa kawaida kwenye vyama vyote hivi. Yani kuna watu ambao ni wanachama, kuna mashabiki na kuna watu ambao labda sio mwanachama, sio shabiki, lakini kwa kuwa ni jambo ambalo liko ndani ya nchi yake analitazama na kulifuatilia. Sasa hivi ukifuatilia vyombo vya habari unasikia Lipumba ametengua uteuzi wa wakurugenzi. Leo unaambiwa amechagua. Kuna mtu anaona kabisa kuna mambo yanaendelea ofisini. Umenielewa? Na makao makuu ya CUF ni
Buguruni,
Buguruni. Na mtu akiamka anamsikia Lipumba anaendelea na shughuli zake ofisini Buguruni.
ofisini.
Na tulisikia juzi juzi hapo kwamba mna mpango wa katibu mkuu anakuja ofisini kwake. Na Lipumba akatamka akasema kwamba namsubiri nimkaribishe katibu mkuu wangu.
Kamkaribishe.
Hapo kuna watu wanavurugika, unajua, kwa sababu hawaelewi, yani kuna kama misimamo inakosekana, yani wanatamani kujua nini kinaendelea.
Kwanza makao makuu ya CUF kikatiba ni Zanzibar, ni Mtendeni Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo ndio pana makao makuu ya CUF, na Dar es Salaam ni ofisi kuu ndogo. Hilo la kwanza ambalo nitaka kulisema. Lakini jambo la pili, katika hali ya kawaida Lipumba ambaye actually ameshafukuzwa mpaka wanachama na vikao halali vya chama cha wananchi CUF, lakini hivi sasa yeye ni mwenyekiti wa msajili, na mapolisi na dola. Kwa hiyo ndio maana unakuta pale sasa hivi ukienda Buguruni dola ndio imezunguka na msajili ndio anatoa kila siku matamko. Na juzi nimeona anamwandikia barua kwamba akiona anasumbuliwa na polisi wa chini awasiliane moja kwa moja na IGP. Kwa hiyo huyu ni mwenyekiti wa msajili wa vyama vya siasa. Lakini nimekusisitiza kwamba msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka yoyote ya kutengua ama kubatilisha ama kuunga mkono maamuzi halali ya vikao halali vya chama cha siasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, lakini pia kwa mujibu wa hukumu mbalimbali ambazo zimekwisha tolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo mambo yanayoendelea hivi sasa sisi tunaona kama ni drama, kwa sababu huwezi ukawa umeshafukuzwa katika chama, wanachama, umekuwa installed na serikali actually, na hapa unaweza ukatuhumu, maana unapotaja serikali unataja hii iliyoko madarakani, maana yake na chama kinachoongoza dola na ndio wanaokusaidia kuendelea kubakia katika madaraka, lakini huna support. Na nitakutolea mfano, sisi tuna wabunge 43 katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge wanaomuunga mkono Lipumba ni wawili, ni Sakaya ambaye tumetoka kuongea naye hapa na mmoja anaitwa Mafuta wa Mtwara. Wawili. 41 wote wamekwisha toa msimamo wao. Lakini pia katika vikao vya chama tuna kamati ya utendaji ya taifa ina wajumbe takribani nadhani 20. Wabunge wanaomuunga mkono ni wawili, ni Sakaya nadhani na mmoja anaitwa Abdul. Wengine wote zaidi ya 90% wako upande wa chama. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa hivi sasa lina wajumbe 53. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa ambalo lilichaguliwa 2014 na mkutano mkuu lina wajumbe 53 kwa sababu wajumbe wengine kadhaa wameshasimamishwa wanachama. Kati ya hawa 53 waliobakia, wajumbe 45 wote zaidi ya 85% wanakiunga mkono chama.
Mmeshapata nafasi ya kwenda katika mikoa ambayo Lipumba pia ana nguvu.
Mkutano
Nazungumzia Tabora, kuangalia uhai wa chama ukoje.
kwanza nitake kusisitiza kwamba haya masuala ya Lipumba kuungwa mkono na chama kuungwa mkono ni mambo ambayo ni mapana kidogo. Katika chama cha siasa watu hawakujiunga kumfuata mtu. Ukisoma katiba ya CUF hakuna mahali kokote ambako pametaja Lipumba kwamba sasa watu watakuwa wanamfuata yanakoelekea.
Ndio maana unajua Mtatiro, nikakwambia pale namna ambavyo nyinyi wenyewe mnawajenga watu muda mrefu sana mpaka watu wanawaamini watu badala ya kukiangalia chama
Naam. Naam. Sasa hayo ni matatizo pia ya watu binafsi wenyewe.
na vyama vyenyewe.
Kwa mfano lakini pia ni viongozi pia wenyewe, ni kaliba pia na haiba ya kiongozi mwenyewe pia.
Ambapo wewe pia una jukumu hilo.
Kwa mfano mimi kama ningekuwa kiongozi wa chama cha siasa wa juu, Sihitaji zaidi ya vipindi viwili kwa mtazamo wangu. Nahitaji kuongoza kipindi cha kwanza, cha pili na kumwachia mtu mwingine aweze kuongoza. Lakini jambo la pili,
Kwa hiyo unakubali kwamba Lipumba profesa anakosea na katibu pia, yani kama vile wanang'ang'ania wote.
hawakosei kwa sababu haya ni matakwa ya kikatiba. Katiba haijaweka ukomo wa mtu anaongoza dilini mpaka muweke. Kwa hiyo msipoweka, akitokea kiongozi anaongoza muda mrefu anaongoza. Na kwa upande wa Zanzibar kwa mfano, katibu mkuu wetu anatoka Zanzibar.
Hauoni kwamba
Hawana matatizo naye kwa sababu hata uchaguzi huu wa juzi uliofutwa amefanya vizuri zaidi kuliko chaguzi zingine zote. Kwa hiyo ni mtu ambaye wanamhitaji zaidi. Lakini upande huu pia profesa amekuwa akigombea urais na amekuwa akidrop siku hadi siku. Na mara zote chama kimekuwa kipata wabunge wawili. Lakini mwaka jana katika muungano wa Ukawa, CUF bara imeinuka zaidi, imeongeza ushindi mara 5, imepata madiwani zaidi ya 300, imepata wabunge takribani 10 na waviti maalum 5.
Kwa sababu Julius, baada tu ya uchaguzi huu ambao kwa kule Zanzibar tumeona mtafaruku wake, si ndio?
Naam.
Na baada ya hapo yakafuatia mambo mengi sana. Maana unajua sisi tunaangalia alafu tunaona namna ambavyo sasa hivi, ndio maana kama utakumbuka swali langu la pili nilikwambia kwamba profesa anafaulu kwa sababu anawavuruga. Unajua tena ajenda ya msingi kule Zanzibar kule ya kupambana kule inaondoka sasa hivi, vita yenu yote inakuwa na Lipumba huku na huku 2020 hapa.
20 hiyo hapo.
Unachosema Masud ni sawa sawa. Na hiyo ni kwa sababu ndio kazi aliyotumwa bwana yule ama Profesa Lipumba kuja kufanya.
Sasa hakuna mbinu za kisayansi ambazo nyinyi mkishalijua tatizo.
Unajua, ngoja nikwambie, hapa pana vitu viwili. Ni rahisi sana. Kwa mfano moja, yeye alikodi makundi ya wahuni akaenda pale kuchukua ofisi na sasa hivi inalindwa na wahuni na vitu kama hivyo. Sisi tuna wanachama kwa maelfu hapa Dar es Salaam. Si hatushindi kesho kuoda wanachama wakavamia ofisi kuu watoe ofisi yao. Sio, umenielewa? Pana njia za kisayansi ambazo unaweza ukammaliza Lipumba definitely, lakini zina madhara. Sisi hatutaki kuchukua njia zenye madhara. Kwa hiyo tuko tayari kupitia katika maumivu, lakini tutumie njia sahihi na taratibu sahihi za kumu outnumber. Na hizo njia zipo, na ili uzifikie hizo njia lazima upite katika maumivu, lazima watu wachanganywe, lazima mtamishwe katika ajenda, kwa sababu ndio kazi ambayo imemleta huyu mtu.
Jaji Mutungi
Naam.
amekosea au amepatia isipokuwa hana mamlaka
Kwanza nawaheshimu sana majaji, lakini Jaji Mutungi ni kati ya majaji ambao naweza kusema sielewi ikiwa ni jaji kweli kweli, na ni mtu ambaye unaweza kwa kweli ukamshangaa kwa vitu ambavyo anavifanya.
kwa nini?
Moja, nikupatie tu kichekesho, yani vituko. Kwa mfano katika ile barua ambayo aliandika Jaji Mutungi, anasema haitambui kamati ya uongozi iliyoundwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Mimi sikusema kwamba nahitaji kupewa kamati ya uongozi, lakini kwa sababu chama kiko kwenye wakati mgumu na waliniomba, ilibidi nikubali. Jaji Mutungi anasema kwa mujibu wa ibara ya 115 ya CUF, iwapo nafasi ya kiongozi yote ipo wazi, basi mamlaka yake ya uteuzi itateua mtu wa kaimu nafasi hiyo. Kwa mujibu wa ibara ya 91 1M, mamlaka ya uteuzi wa naibu katibu mkuu ni baraza kuu, hivyo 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 hivyo. Nadhani naam, nimeipata hii hapa. Kamati ya uongozi, uhalali wa kamati ya uongozi. Anasema ibara ya 101 hailipi Baraza Kuu la Uongozi Taifa uwezo wa kuunda kamati ya uongozi ambayo itakuwa ikifanya kazi za mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Huyu ni Jaji Mutungi. Lakini ni Jaji Mutungi huyu huyu ambaye Profesa Lipumba alipojiuzuru mwaka jana, wakati bado hajatumwa sasa kwamba rudi nenda kaivuruge CUF. Mwaka jana wakati waliomtuma sasa wanamwambia ondoka CUF ili ife. CUF baraza kuu lilipokutana liliunda kamati ya uongozi chini ya Twa Taslima, na Jaji Mutungi akapelekewa maamuzi ya CUF kuunda, ndio sio tu kwa dispatch, na barua ziko alizopelekewa.
kwa dispatch.
Na baada ya kupelekewa, Jaji Mutungi amefanya kazi na hii kamati kwa takribani mwaka mzima, akiwa na mialiko anampelekea Twa Taslima. Twa Taslima amehudhuria vikao vya baraza la vyama vya siasa, na Jaji Mutungi wanakaa wanazungumza shughuli mbalimbali, akimtambua kama kiongozi wa CUF. Lakini sio hivyo tu, kwenye tovuti ama website ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa wakabadilisha, wakamuondoa Lipumba, wakamweka Twa Taslima, na nimewaonesha hapa, tumeprint. Naona leo asubuhi wameamua kubadilisha, kumrudisha tena Ibrahim Lipumba.
Kwani Jaji Mutungi amemrudisha profesa au anasema hakuondokaga?
Naam. Yani kinachofanyika ni kwamba unajua ni ujanja anaojaribu kufanya. Sio tu anasema kwamba hakuondokaga. Anachodai ni mwenyekiti halali. Lakini sasa swali rahisi kumuuliza sana ni kwamba katiba ya CUF iko very clear kwamba kiongozi anaweza akajiuzuru, na 117(2) inasisitiza utaratibu wa kiongozi kujiuzuru kwa maana ya confirmation ama uthibitisho wa mkutano mkuu kama ni mwenyekiti taifa.
Maanake hakuondoka.
Na hiyo process yote CUF iliweza kuipitia. Katiba ya CUF haielezi kwamba kiongozi akijiuzuru anaweza kutengua uamuzi wake wa kujiuzuru. Kwa hiyo kinachoshangaza wanasheria wote nchi nzima ni kwamba huyu jaji ametokea wapi ambaye anakwenda kubariki kwamba huyu kiongozi alijiuzuru alafu akatengua kujiuzuru, jambo ambalo ni makosa ya wazi wazi. Kwa hiyo hapa kinachotokea, haya sio mapambano ya CUF na Lipumba, sio mapambano ya CUF na Lipumba. Haya ni mapambano ya CUF na dola ambayo inamtumia msajili wa vyama vya siasa na Lipumba anatumika tu kukamilisha hilo zoezi. Lakini pia haya sio mapambano ya CUF Zanzibar na CUF bara. Hamna cha CUF Zanzibar na CUF bara. Ndio maana nimekueleza tuna wabunge 15 Tanzania bara. Wabunge 13 wote wamekuwa na msimamo katika chama na wote wanatoka bara. Tuna baraza kuu la uongozi wa taifa ambalo lina wajumbe takribani 60 na hivi sasa wamebakia 53. Na nusu nusu ya hawa wabunge wote wanatoka bara na Zanzibar. Na robo tatu ya wajumbe wote wanaunga mkono chama, wamuungi mkono Profesa Lipumba. Kwa mambo yanayosema kwamba hii ni vita ya Maalim Seif na Lipumba, sio vita ya Maalim Seif na Lipumba. Hii ni vita ya chama cha wananchi CUF na dola ambayo inasaidiwa na msajili wa vyama vya siasa kuivuruga CUF pamoja na Profesa Lipumba kumtumia, na walianza hii kazi mwaka jana na wanaendelea.
Julius Mtatiro, mwenyekiti kamati ya uongozi taifa CUF, asante sana kwa kuwa nasi leo.
CUF, yes.
Muda hautoshi, muda unatuvuta shati, itifaki.
Masudi, najua muda unatuvuta shati, ila kuna kitu kimoja, kabla itifaki haijazingatiwa, nitatamani sana kufahamu kwamba unajua kuna mambo mawili. Kuna uamuzi wa CUF ambao unasimamia kwenye barua ya Lipumba kujiuzuru, alafu kuna uamuzi wa juzi juzi wa Lipumba kufukuzwa wanachama. Kuna taarifa yoyote kutoka kwa msajili ambayo mmeipata anazungumza nini kuhusu hili la juzi la Lipumba kufukuzwa wanachama? Kwa sababu automatically akifukuzwa wanachama maana yake amepoteza hata nafasi ya wenyekiti. Hilo mmepata majibu yake?
Kwanza nimeshaeleza hapa tokea awali kwamba msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka ya kisheria, na nimewakotia kifungu cha 20 cha sheria namba 5 ya vyama vya siasa. Hana mamlaka ya kisheria ya kuingilia masuala ya ndani ya vyama vya siasa, maamuzi ya vikao halali vya chama cha siasa. Unless otherwise yeye msajili labda ndio aende kwenye vyama, aende akaongoze. Kwa hiyo katika utaratibu wa kawaida, baada ya Lipumba kufukuzwa wanachama, msajili wa vyama vya siasa hata akikiletea kitu gani chama cha wananchi CUF, vikao vyake vitabakia na misimamo ile ile. Kwa hiyo hata
Lakini msajili anaweza kufuta chama.
msajili anaweza kufuta chama
Hapa ndipo ambapo wananchi wanapochanganyikiwa hapa. Anapataje nguvu ya kufuta chama alafu akakosa mamlaka ya kuingia?
kisheria. Huwezi ukafanya kitu ambacho hakijaelezwa ni mamlaka yako. Sheria zote, kwa mfano hata ukisoma katiba inaeleza mamlaka ya rais ni yapi. Kwa hiyo rais hawezi akafanya kitu ambacho hakiko katika mamlaka. Kwa mfano, rais ndio mkuu wa nchi, ndio anamiliki majeshi na kila kitu. Lakini huwezi ukasema kwamba kwa sababu anamiliki kila kitu, rais anaweza akatoka akaua watu. Hawezi kuua watu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo amepewa mamlaka makubwa juu ya maisha ya watu, lakini hawezi akaenda akaua mtu mmoja tu. Kwa hiyo hii ndio tafsiri yake. Ukapewa mamlaka makubwa mahali fulani, lakini pana mamlaka madogo amepewa watu wengine, hujapewa wewe. Kwa hiyo mamlaka ya kufuta na kusajili chama amepewa msajili, lakini mamlaka ya kuamua mambo ya ndani ya chama, kiongozi awe nani, aondolewe muda gani, yupi achukuliwe hatua gani, haya yameachwa na sheria ndani ya chama cha siasa, na msajili hana mamlaka yoyote hata ya kukodi kuingilia. Kwa hiyo mambo yote anayofanya sasa hivi na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, nasema na tunataka kusisitiza kwamba ni kazi ambayo dola inamtuma kukivuruga CUF ili Ukawa isambaratike, 2020 CCM ipete, lakini pia kuisambaratisha CUF ili isisimamie ajenda muhimu kabisa ya kudai haki za Wazanzibari katika uchaguzi wa Oktoba 25 uliofutwa. Na mmeshasikia UN wameshatoka na msimamo, mmeshasikia serikali ya Marekani wameshatoka na msimamo kwa ajili ya mambo hayo. Kwa hiyo sasa hivi Lipumba ndio anatumika kwa nguvu sana kututoa katika ajenda, lakini CUF itakuwa imara na wanachama wa CUF watakuwa imara kuhakikisha tunapita katika dhoruba hili, na mwisho wa siku nataka kuhakikisha Watanzania kwamba CUF ndio itakayoshinda, Lipumba hawezi kuishinda CUF.